Taja jina niseme ya kwamba mimi naitwa Mbiriri Mwaura, mimi ni MCA wa pale Ngong. Si nyinyi mnajua Ngong? Mumetukaribisha hapa Nkaimurunya. Basi sisi tumepoa, tumejisikia tuko nyumbani na tumekuja tuwashikilie, ndio pia sisi tukiwa na jambo mtakuja mtushikilie. Mtatushikilia? Basi mimi sina mengi, nitafungia hapo, ila tu nimwambie Waziri Mkuu, karibu hapa eneo la Kajiado North na tunakupenda, usichoke kurudi tena na tena. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante. Karibisha one and the only Luo we have in Kajiado County.
Asante ndugu yangu na rafiki yangu MCA Maina. Your Excellency Waziri Mkuu, Your Excellency the Governor of Kajiado County, Your Excellency Deputy Governor of Kajiado County, Senator wetu Seki, mama yetu Mama County, Mheshimiwa Lea, wabunge wote wakiongozwa na mbunge Ngogoyo, rafiki yangu mbunge Sunguya na wageni wote ambao wamekuja hapa siku ya leo. MCAs, mandugu zangu na marafiki zangu, majirani na washirika wote, wageni wote wa siku ya leo, God is good and all the time. Asante. Karibuni sana wabunge wageni na Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana. Sina mbili, nina moja tu. Mheshimiwa, samahani, Mheshimiwa PS Kimotho, nakutambua sana, pole nilikuruka, nakuheshimu na nakutambua sana, asante. Nina moja tu, jambo moja peke yake, Mheshimiwa Waziri. Kijana Sekento, simama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, huyu kijana ni wetu. Na huyu kijana amehangaika hangaika akitafuta kiti na ni kama network itapotea. Na ni rafiki yako Waziri Mkuu. Mimi ombi yangu ni moja. Network yako ni kubwa, chukua huyu kijana, weka mahali, amezoea kuvaa masuti na hana kazi. Aki anavaaga masuti anakaa smart lakini hana kazi, Waziri Mkuu, na ni kijana mdogo, atapotelea. Tunaomba usimame na huyu kijana, mweke mahali, ukimshikilia yeye, sisi kama vijana wa Kajiado North tutahisi kana kwamba tumeheshimika. Sina mengi zaidi ya hapo. Karibu sana Kajiado North. Thank you very much.
Huyu ndio kiongozi wa Olkeri Ward. Aha, Bwana Ngatho.
Asante sana Mheshimiwa Maina, the Prime Cabinet Secretary, Governor wetu Joseph Ole Lenku, Senator, Women Rep, Deputy Governor wetu, Speaker wa Kajiado County Assembly, wabunge wetu wote, PSs, itifaki zote zikihifadhika vizuri. Hamjambo? Wakristo wa Mtakatifu Monica, tumsifu Yesu Kristo milele na milele, amina. Kwanza nimshukuru Father Angelo pamoja na uongozi wako kwa kutupatia nafasi ya kuja hapa kupitia kwa mbunge wetu, tuje turudishe shukurani kwa Mungu pamoja. Yule mtu ambaye hurudisha shukurani humfurahisha Mungu, na ndiyo maana tumekuja hapa ili tuweze kuja kurudisha shukurani pamoja, kwa sababu tukirudisha shukurani tunajua baraka ni zetu. Mimi ni MCA jirani hapa, naitwa Steven Ngatho, na tunafurahia kuwa hapa ili tuweze kurudisha shukurani pamoja nanyi, tukiangalia pia vile ambavyo kanisa la Mungu litazidi kukua na kueneza injili pamoja. Asante sana, Mungu awabariki. Thank you.
Asante sana. Situpigie makofi tena hawa MCAs wetu. Leo tuko na full house, wale wote wametoka Kajiado North walikuja Prime Cabinet Secretary kukukaribisha. Nataka kwa njia ya kipekee na sababu sikuwa nimefanya hivyo, nishukuru huyu gavana wetu. Mheshimiwa Ole Lenku, najua Prime Cabinet, unajua sisi tulipigia kura Katoo kabisa, tulikuwa tunapigia Katoo. Huyu mimi sijui aliponyoka wapi. Lakini nikikuja hapa kanisani saa ile tunapanga kazi, wananitajia Ole Lenku, wananiambia alitusaidia, alitusaidia. Na kwa sababu Mungu wake na wananchi walimpatia nafasi, sisi tunampatia heshima kama gavana wa Kajiado na tunafanya kazi pamoja na yeye. Na nataka nikuassure, anytime you are in Kajiado North, kama Ngogoyo ndio mbunge wa Kajiado North, utakuwa na nafasi yako ya kufanyia watu kazi na utapata heshima kutoka watu wa Kajiado North. The late Saitoti alituachia constituency ambayo iko pamoja, na mpaka saa hii constituency hii tutaiweka pamoja. Umeona tuko na Mluya, tuko na Mjaluo amechaguliwa. Sisi hapa ni watu ambao tumeketi pamoja na committee pamoja na kanisa. You gave me a very good story ya Kenya aliwafanyia. Mumetaja hapa mbele ya Prime, na niseme Your Excellency, huyu ukivalisha kofia naona kama mbinguni ataingia kidogo tu.
Anakuanga na shida kidogo, lakini hiyo tunaweza rekebisha. Alafu governor ukiekelea mshisho mkono, tunaendelea vizuri tu hapo, pole pole tu. Nataka kwa nafasi hii nitambue watu wachache bila kuzungumza. Ya kwanza, kuna rafiki yangu mwenyekiti wa chama ya ANC, chairman wa Kenya Yearbook, anaitwa Lunani. Huyu amekuja hapa mara mingi, naomba tu nikutambue kwa sababu ya heshima ya masaa. Huyu ni mwenyekiti wa chama ya ANC, chama ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Niko na ndugu yangu anaitwa Patrick Musumba. Huyu pia alikuja hapa, walikuja na Prime Cabinet Secretary kutupigia debe. Sisi wale tulikuwa tunasimama. Thank you very much for coming. Niko na Caleb Burundi. Huyu anaishi Kirarapo, ingawa alikuwa amesimama huko, ni mkaaji wetu wa Kajiado North. Nikiitana juzi mkutano ya kufungua ofisi ya chief, alikuja, miti tu ndio hujatuletea ya kupanda. Asante sana kwa kufika siku ya leo, is a climate person. Tuko na ndugu yetu anaitwa Lebo Ole Morindat. Huyu ni rafiki yangu binafsi, anafanya kazi kwa ofisi ya Prime Cabinet. Yeye ni jirani yetu kutoka Narok. He served the Nairobi County Council for a long time. Tukiwa na mashida Nairobi, tunazungumziaga huyo. Niko na Mr. Mwago Chimugwa. Huyu alikuwa siku moja alikuwa PC huyu. Asante sana, anafanya pia kwa ofisi ya Prime Cabinet Secretary. Naomba pia nitambue Ambassador Gitonga. Ni jirani yetu, both mzee na hata kijana. Hawa wawili, huyu alikuwa ambassador, wanaishi tu hapa chini. Wewe baki umesimama mzee, amekuja tu kukusalimia. He was our long serving ambassador. Then ule ni kijana wake, he is serving as an ambassador in the Ministry of Foreign Affairs. Na alisoma darasa moja na Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi. Sasa juu huku umesalimia classmate, kuja tu polepole. Unajua mimi nikiwa na microphone unabahatika tu kuja salimia classmate yako. Tukiendelea kwa nafasi hii, pia nataka nikaribishe speaker wa jimbo letu la Kajiado, Mheshimiwa Justus Kilesi Ng'usur, Mheshimiwa Ndege ambaye ndio speaker wa jimbo la Kajiado. Karibu sana. Na huyu kwa wanakwaya wa St. Monica specifically, St. Andrews tutakuwa na siku yenu. St. Monica. Ako wapi chairman wenyu? Nani mwenyekiti wa kwaya? Huyo ndio mwenyekiti wa kwaya. Tulikuja hapa Thanksgiving ya Waisha. Si mnakumbuka? Na huyu ni Mkatoliki, hata masaa ya kupokea si mliona yeye? Atapatia nyinyi 50,000 ndio kwaya muendelee na kazi yenu.
Haya, Your Excellency, the Prime Cabinet Secretary, Your Excellency the Governor of Kajiado, Senator wetu Seki, Mheshimiwa Leah Sankaire, Women Rep Kajiado County, mbunge wetu Sunguya, Kajiado West, wabunge ambao wameambatana na waziri mkuu wakiongozwa na ndugu yangu na rafiki mbunge wa Malava, ndugu yangu Injendi, Wakristo wa kanisa la St. Monica, wananchi kwa jumla, tumsifu Yesu Kristo. God is good and all the time. Basi kama vile mumesikiza, mimi naitwa Speaker wa Kajiado County, Justus Ole Ng'usur ama Endege. Na mimi kwanza nachukua nafasi hii kushukuru Mungu kwa kutupatia nafasi ya kuja leo kuwa na nyinyi na kuabudu pamoja. Kwa hivyo nashukuru Mungu. Ya pili, licha ya hiyo mambo yote, mimi ni Mkatoliki halisi kabisa, milele na milele, amina. Mimi pia kwa wale ambao labda sio mara ya kwanza kuja hapa, mimi nilikuja kama vile mbunge wenu Ngogoyo amesema, nikiwa MCA Wewaso Kidong, tuliletwa na ndugu yetu Waisha kwa Thanksgiving, tukakuja kama vile amesema, na tulikuta kanisa kidogo kama vile tuiko, parish ikiwa mpya kabisa. Na unajua wakati huo tulikuja tukafanya mchango Waisha na kupongeza. Na siku hiyo tunajua mambo ilikuwa ngumu zaidi. Lakini leo tumekuja hapa tukaona maajabu, kazi ya Mungu. Unajua Yesu akikuja hapitii watu. Si anakuja kivyake? Mimi nimekuja leo, niliacha nyinyi kwa mabati, nimekuta magorofa, rangi ni mpya, kiwanja ni mpya, watu ni wengi, salamu ni mingi, maombi ni mengi.
So mimi nasema tu Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu afanye nini? Unajua wakati hiyo nilikuja hata hamkuwa na wazungu, si mlikuwa peke yenu. Sasa leo nakuta lugha mingi. Lakini unajua kama vile tuliambiwa, si hawa ni watume. Mimi naomba tu St. Monica, vile mliomba mpaka watume kutoka Ulaya wakafika wakajenga bila kuambiwa, muweke hiyo maombi, muweke vitendo mpaka mabati iondoke pale, mpaka mabati ifanye nini? Na naona hata huyu mzungu father, huyu Father Parish ni kama mtu ambaye anaelewa mambo, si ndio? Ni mtume halisi, hana mambo mingi, anaelewa kazi, si ndio? Na padri, hata sisi tutatembea kama Petro, tutakuwa hata kama kichwa ni ngumu kiasi, tutatembea namna hiyo, si namna hiyo? So mimi nawashukuru na na imani kwamba hiyo kanisa wakati mtaitana bado tutakuja na nyinyi. Your Excellency, mimi nataka kukushukuru sana. Unajua wewe ni mtu unajua kutembea na watu, na hasa grassroots leaders. Unajua wakati wewe sisi ulikuwa MCAs, ulikuwa unatembea na sisi. Tumekuleta ukatufanyia maharambee Catholic pale Kiserian, makanisa mengi, tukiwa tu na huyu Ngogoyo, na ukatufanyia kazi mzuri sana. So it's not your first time kuja kufanya kazi ya Mungu Kajiado. Tena wewe ni mtu unajua kutembea na hii watu wa chini chini, MCAs, wale makansela. You remember the time of Chorus? Vile huyu hata uliaibisha Saitoti. Tulikasirika siku hiyo sana. Unaweka chorus kuliko mtu wa Saitoti. You remember that day? Akiwa chairman of Kajiado County Council, eh? That was your time. That just tell us vile unajua kufanya kazi na watu wa chini. Tuko na wewe na tunakukaribisha leo na siku zingine. Karibu sana mheshimiwa. Mimi kama speaker pia siwezi kosa kusema, unajua ile wakati uliweka ile kitu ilikuwa inaitwa earthquake. Hiyo ndio ilitupropel mpaka sasa hapa tunakaa kama wadosi. Hata wao kina PS, kama wewe kuweka hiyo earthquake kura iongezeke, huyu hata angekuwa kiti. Kwa hivyo mimi nakushukuru, na hata labda mimi singekuwa speaker. So wewe ni mtu ambaye tunakuheshimu sana kama wananchi wa Kajiado na Kenya mzima. Tunasema pia ukifika kwa mdosi huko, vile mnapeleka hiyo maongeo ya kitaifa, finyeni hiyo watu kiasi waingie laini. Hiyo laini tu. Mkubali mambo mingi, lakini hii mambo ya nusu mkate, hata sisi wananchi wa chini tunasema hakuna. Nusu mkate hakuna. Nyinyi mnataka nusu mkate? Wangapi wanataka nusu mkate? Basi, kwa hivyo Your Excellency the Governor, nakushukuru pia. Unajua wakati tunakuja kufanyia hii wananchi kazi na viongozi wote wakuje hapa, hao wananchi wataona wale watu ambao walichagua wanasimama na wao wakati wanahitajika. Kwa hivyo tunakushukuru pia kwa kuongoza sisi na hao viongozi wengine, tuje tuchangie wakati wanataka msaada wetu. Mwisho, Your Excellency, unajua ulikuwa umeita controller State House pia aje hapa kwa hii mchango. Katoo Ole Metito amesema watu wa St. Monica, mnajua Katoo Ole Metito amesema anawasalimia na ameleta pia, amenituma nilete mchango yake. Mmepokea salamu zake? Hebu mnisalimie kwa niaba ya Katoo Ole Metito. Mnajua hiyo jina? Mwenyezi Mungu awabariki. So Your Excellency, mimi nasema asante. Mwisho, hii kijana anaitwa Ngogoyo, tumefanya kazi na yeye. Alichagua akiwa ulikuwa miaka 20 na au 10 na ngapi? Ulikuwa. So mimi pia nawapongeza kwa kuchagua yeye. Ni kijana mzuri, anafanya kazi mzuri, na mimi najua ataenda mahali mbali, si ndio? Kidogo alikuwa mtu wa mkono wa Mudavadi wakiwa na kijana mwingine sijui kwa wapi hapa. Walikuwa Your Excellency, huyu mtu amekufa wakati wa zamani sana. Wakati hata hakuwa anafikia speaker, anapandishiwa kidogo ndio aongee. Kwa hivyo Ngogoyo, pongezi, fanya kazi mzuri. Matendo kama haya tu ndio inaweza rudisha mtu kwa kiti. So mimi nasema asante kwa viongozi wote na Your Excellency tunasema karibu kaunti ya Kajiado. Asanteni sana.
Thank you very much. Asante sana, asante sana Mheshimiwa Justus Kilesi. Chairman, utachukua 50,000. Huyu hatubishanangi mambo ya kanisa. Mimi ndio nimesema atakupatia 50,000, muendelee na kazi yenu, sababu tuliahidi tukiwa hapa, si ni kweli? Bas, atakuja ataletea nyinyi. Huyu ni Mkatoliki original. Kabla nikaribishe wabunge wenzangu wazungumze pia kwa kifupi, nataka tu Prime Cabinet nikueleze mambo nafikiri matatu tu ya hapa. Ya kwanza, Tumekuja kutoka pande hii, umeona hii kabarabara ya pande hii vile inakaa. Ulikuja na rais, tuka launch ile 65 kilometers, na nikuombe tu kwa sababu hapa ni kama 1.8 kilometers kuanzia Nakel mpaka pande ile, usukume hawa watu wa KeRRA kwa zile pesa tumeweka mara hii waweze kumalizia watu hii Gataka Road, na ikimaliziwa nafikiri itakuwa baraka kubwa sana. Hiyo barabara ina serve shule zetu zote za serikali. Hiyo barabara pia ndio ina serve Rongai pande ya nyuma, hata kutoa traffic Ongata Rongai itarahisisha, na sababu iko kwa mpango, ilikuwa imefanywa nusu, ilikuwa imebakisha tu kuwekelewa lami. Nafikiri kwa sababu umekuja, kama vile Father tu ukisema neno moja, unajua hiyo barabara inakamilika. Jambo la pili, kama kiongozi wa kitaifa, mimi najua kila mahali unaenda wewe ni mfuasi wa Yesu mpaka uweke alama. Nataka nikuombe, tuko na shule mbili za serikali ziko hapa, Nakel Primary na Nakel Secondary, na pia tuko na Nakel Secondary School na Ongata Rongai Primary. Hizi shule mbili za primary ziko na population ya zaidi ya watoto 3,000, very populated. Ni baadhi ya zile shule kubwa ambazo tuko nazo. Kabla hata tufanye expansion ambaye kidogo mimi nafanya kwa CDF, niliweka milioni 7 kwa shule moja, hii ingine nimeweka milioni 3. Nilikuwa nakuomba kwa hii mambo ya junior secondary, si leo ushuke tu na lab, uambie tu Machogu anipatie lab mbili, moja ya hii shule, moja ya hii shule, na mimi nitakuwa nimepona. Utakuwa umenisaidia kwa hiyo kazi. Na kwa sababu unajua mfumo tuko nao, without a science lab, watoto wetu wa junior secondary hawataweza kupata masomo. Mambo ya maji nimekueleza, mimi naomba tu uhakikishie watu wa Rongai watapata maji, kwa sababu kuna shida kubwa ya maji Ongata Rongai, na kwa sababu kuna mradi wa serikali kubwa tukishikania na county government, I would request you ujipronounce kwa hiyo mambo. Lastly, nikimaliza, nilikuwa na baraza hapa Mosoi Range, nilikuwa nafungua ofisi ya chief na nimetumwa kwako vile tu nilitumwa nikuite. Tukiwa kwa hiyo kikao, si wale mlikuwa Mosoi Range mnajua vile mliniambia, si kuna ka message mliniambia nifikishe? Elvis ako wapi? Hata usiende mbali, simama tu hapo. Hiyo kijana anaitwa Elvis, amesimama mara tatu, anaangukaga kila uchaguzi. Lakini hawa wananchi pia wanataka kumtetea aingie mahali. Ukikosa kazi ya kumpatia, patia apanguzage viatu zako. Ni kijana mzuri na ni wa hii area na ni kijana mzuri. Mngetaka Elvis aangaliwe akae mahali? Hiyo itakuwa sawa? Unajua governor alipatia ule Waisha ambaye alikuwa former MCA, anafanya protocol kwa ofisi yake. Yu governor amebeba, wewe ubebe, bas kazi si itakuwa sawa? Si tupigie Mheshimiwa Musalia Mudavadi makofi mazuri, juu unaona hii itafanyika. Naomba kwa nafasi hii nikaribishe ndugu yangu mbunge kutoka Kwale, anaitwa Dena, kuja awasalimie. Huyu tuko kwa kamati moja na anatoka kule Kwale, ni rafiki yangu, nominated MP kwa chama cha ANC. Karibu sana mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko ya Thessalonians ya kwanza imesema kila siku tuseme asante kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunakaa hapa tunasema asante. Tunasema asante kwa kiongozi wetu Bwana Musalia, asante pia kwa maoni ambayo amempatia uwezo wa Mwenyezi Mungu na gavana wa hapa. Kwa hivyo mimi nasema asante. Ndugu yangu huyu tunafanya na yeye kwa komiti moja, mtu mzuri sana, na nafikiria labda, sijui maombi, lakini labda naona ataingia kwa Mwenyezi Mungu.
Unajua huyu mtu anakuanga tajiri, hananga mambo mengi, yake ni kidogo. Wakati wa kesho mtaona. Rafiki yangu sana. Mheshimiwa mbunge rafiki yangu na kijana ya rika yangu anaitwa Ikana, na pia ni jirani yangu, mbunge wa Shinyalu. Tuko kwa kamati moja pia. Naomba Mheshimiwa Ikana pia akuje azungumzie. Tumpigie makofi. Unajua jana alikuwa na rais, ndiye amefika leo.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Asante. Mimi pia ni Mkatoliki original, ingawaje leo sikupokea, lakini ili rafiki yangu Kokoyo ajue mimi ni Mkatoliki halisi, nitaongezea rafiki yangu speaker shilingi 10,000 kwa ile anapatia watu wa kwaya. Asante. Mimi kwa majina naitwa Fred Ikana kutoka Shinyalu. Mimi ndio mbunge huko, mbunge wa chama cha ANC, na nimewaletea salamu nyingi kabisa kutoka parish yetu ya Shibuye, ndio ambaye nakuja kushiriki na nyinyi, wakasema niwasalimie na niwasalimie sana. Mmepokea salamu za Wakristo wa Shibuye? Sina mambo mengi, nataka tu kuhakikishia kwamba ile kazi ambayo mmetaja hapa tutaiweka nguvu zetu pamoja na tuhakikishe kwamba ile basi ambayo mnadhamiria kununua tumenunua tukiwa pamoja. Kiongea tu jambo moja kwa ya masuala ya siasa ya kitaifa, ningependa kusema kwamba watu wetu wa Kajiado mlifanya uchaguzi bora zaidi kwa sababu mlimchagua kijana ambaye ni mchapakazi, kijana Ngogoyo. Tunakaa naye kwa karibu katika kamati, na mimi sina tashwishi ya kwamba atawachapia kazi mpaka mfurahie zaidi. Mkafanya pia kazi nzuri kabisa kumchagua gavana mchapakazi, Gavana Ole Lenku. Huyu gavana hata sisi tukiwa pale Nairobi tunaona ile kazi anafanya Kajiado, na ni mfano bora wa uongozi bora. Na pia mzuri zaidi, mkajitokeza kwa wingi mkampigia kura Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa rais wetu. Na tayari tunaona ile kazi anafanya. Sisi tunaomba tu muendelee kumwombea na muombee pia waziri mkuu, ili akimsaidia rais kufanya ile kazi ambayo iko mbele yake, ile kazi iwe ya kuonekana. Alafu pia kama kanisa Kenya, tuombee wale jamaa ambao wameteuliwa katika lile jopo la kuzungumza ili kuleta uridhiano na amani katika Kenya, wawe na busara na wawe na roho ambaye ni roho mpenda amani, wala sio roho mtaka kitu, wala sio roho wa kujitakia. Sababu sisi wa Kenya tunataka serikali ambayo inaeleweka, sio serikali ambayo ni kama yule mnyama ambaye anaitwa nyumbu. So mnyama anaitwa nyumbu. Mnyama anaitwa nyumbu ni yule mnyama ambaye katikati ni punda na katikati ni farasi, yani mule. Na sisi tunasema tunataka serikali ya William Ruto ili atuongoze vizuri na ili aendelee kutujenga na kutuunganisha. Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa hayo machache, mimi nawaachia baraka zake Mwenyezi Mungu.
Asante Mheshimiwa Freddy Kana kutoka Shinyalu. Naomba kwa nafasi hii niwakaribishie mbunge wa Kabuchai. Huyu aliingia na by election, anaitwa Kalasinga Majimbo. Pia huyu ni Mkatoliki na ni rafiki yangu sana, saa ingine tunapatananga na Rongai area, na asanti kwa kuja. Alitoka usiku sana upande ya Kabuchai ambaye ni Bungoma County, kwa sababu tulikubaliana mpaka akuje function ya siku ya leo. Karibu mheshimiwa.
Asante sana mheshimiwa. The area MP is my very, very close friend. Kwanza nataka kushukuru wewe mheshimiwa. Oh, asante. Thank you very much. Hey, asante. Thank you very much. Yaani nikasema asante mara mbili mkaenda kuimagine nini? Okay, thank you very much. So, Prime Cabinet Secretary, asante sana for being this steadfast and for being sharp in our government yetu hii. Si rahisi, saa hii ni siku ungekuwa mbali. Hii ni weekend, umechagua kuja hapa na sisi tufanye maendeleo. Mheshimiwa mbunge, hebu simama hapo. Mimi the head teacher wa hii shule is my voter, Fanis. Sasa Fanis, wewe unanipigia mimi kura Kabuchai. I want to donate you today. Uandikishe kura leo hapa. Kura yenye inakuja, Mheshimiwa Ngogoyo aendelee kupata kura mingi. Thank you very much, kama my sister. Two, Prime Cabinet Secretary. Labda hujui ni kwa nini wewe unapanda kwenda juu bila shida yoyote. With the slightest effort, you rise very fast. Nimeona leo. Nimekaa hapo kwa kiti, nikaona how you rise. Msichana alitoka hapa akatembea na mguu, akakuja karibu my feet, akaturn 45 degrees straight kwako hapo. Na wakati ulimuona ukamshika mkono huyo msichana, ukamuuliza ni kwa nini. Mtu hawezi amka tu kutoka huko akuje mpaka kwako kama hana shida ambayo imemsukuma. Na vile umemshika mkono, Ukaita your office. I was watching. Wakaenda na yeye mpaka ndani huko. Amekuja msichana na tabasamu. She had failed to join university. Umesolve that case. That girl, I think she's there. Kwa sababu wako hapa, mimi nataka nimpatie 20,000. Aende afanye shopping. Akuja msichana. That girl. Cabinet Secretary, that is why Mungu anakubariki. That is how you rise. And forever the sky is the limit for you. Thank you very much. This is, enda ufanye shopping. Prime Cabinet Secretary Mudavadi ame take over your school fees at Catholic University, I think. Yes, Catholic University. This is for your shopping. Asante, Mungu atakubariki. Finally, oh, asante. Kuja, kuja my daughter. This is 10,000. Na ubarikiwe ndugu yangu. Angalia pesa ndio, na hiyo ni baraka, usome na nguvu. Utakuja siku moja kuwa Prime Cabinet Secretary Kenya hii. Go and sit, asante. Oh, ingine iko hapo, kuja MCA, leta hapa, mimi ndio chief. Hata mimi saa hata siongei. Mimi, hey, 5,000. Enda ufanye shopping yako uende shule. Thank you very much. Enda ukae my daughter. Oh, kuna women rep, rudi hapa. Thank you. My women rep. Kura, asante. Kura yenye Fanis, simama tena, women rep simama hapo. Kura ya Fanis iende kwako tena. That one. Asante madam. These are our leaders this way. 10,000 ameongeza hapo. Enda my daughter ukae. Weka kwa bahasha. Aende ukae vizuri and go to class properly and sit. Forget the problems, go and read. Now, niko na one agenda only. Yes, akae hapo. Pesa yake ikuwe safe, si ndio? Mimi wakati nilipigiwa kura mara ya kwanza, rafiki yangu huyu Ngogoyo aliniita hapa akanipatia financial support. Nikaenda nikapita kura rafiki yangu. That's why asubuhi leo nitoka Kabuchai, I said I must come and stand with you today. Na nakuombea Mungu, the sky is the limit. Hata hii kiti ya Lengu. Sijasema ule Lengu. Akimaliza kazi yake, fanya kazi vizuri na yeye vile umesema. You never know the future, mheshimiwa. Finally, Cabinet Secretary, there is one concern. And this concern, I want to address it here because I know you can solve it. Wanafunzi walifanya Form 4 last year. Tumekuwa na mabadiliko ya kuwapatia pesa, government money called sponsorship and bursary from government sponsors, loan and scholarship. That system, my able cabinet prime secretary, iko na dosari kidogo. Wanafunzi wamepata university letters, mmoja anaenda kufanya medicine, wameandika kwa barua 500,000. Mwingine anaenda kufanya education, wameandika kwa barua 250,000. Wengine 130,000. Na tumepata juzi wameweka sasa kwa gazeti how to apply for scholarship and loan for them to get and go to school. Na tumejua kwamba you can get all the money from government kama wewe hujiwezi. Lakini there is one condition we must change immediately, my cabinet prime minister. Wameandika eti ndio u apply for that money, you must apply with your ID number, ukuwe na kitambulisho yako na simu yako, namba yako ya simu ambayo umeandikisha na your ile ID ambayo ni yako. Most of our Form 4 leavers ambao wanataka kujoin university are 17 years, my cabinet secretary. They don't have ID cards. Wengine wameingia 18 years, hawana kitambulisho.
Let us remove that condition so that tukue tuna UPI number, index number na birth certificate number. Watoto wapate scholarship so that we take them to school. Sisi kama wabunge na ndugu yangu huyu, kila asubuhi they come to our homes with letters. Nitatoa wapi 500,000? Nitatoa wapi 250,000? Na mtoto ako 17 years. My chief cabinet secretary, I know you are able. Kindly make that correction and we move forward. Mimi ni mbunge wa Kabuchai, mimi ndio mbunge wa Speaker of the National Assembly, Papa wa Roma, ambaye amenituma pia nifike hapa niseme salamu zake msipokee. Na Mungu wa amani akawabariki. Thank you, my brother.
Asante sana Mheshimiwa Kalasinga Majimbo, anatuwakilisha kwa Pan African Parliament. Ye wako watatu, yeye ni mmoja wa wale ambaye wanatuwakilisha kwa mrengo wetu. Thank you very much, Mheshimiwa Kalasinga Majimbo. Mheshimiwa Malulu Injendi ambaye amekuwa mkaaji wa Rongai, huyu alifanya harusi kanisa ya St Mary's wakati ikiwa moja sasa na hapa. Karibu sana senior, anafanya term yake ya tatu kutoka kule Malava. Karibu.
Basi kanisa ya Catholic, wageni wengine wote, asante, asante madam, ukiongozwa na Prime Cabinet Secretary Musalia na washiriki wengine wote, hamjambo. Mimi leo niko na furaha kushiriki na nyinyi kwa sababu nimekuwa mshiriki wa St. Mary's Rongai miaka ile, na hii outstation naijua. Kwa hivyo ni asante sana kwa yale maendeleo mmefanya. Huyo mbunge wenu ni rafiki, tulijuana mapema sana, na ningependa kuhakikishia kuwa huyu jamaa ambaye mmeleta bungeni ni jamaa wa akili nyingi sana, mshike mkono, ni mtu wa kuwafanyia kazi. Mimi sitakuwa na mengi sana kwa Prime Cabinet Secretary. Yeye kile ningependa kumwambia, alifanya vizuri sana kuungana na our beloved President Ruto wakati huo na GACHAGUA, na serikali kaundwa. Ningependa kumwambia wewe Mwami Musalia, unakaa na rais, unakaa na deputy president. Kura tulitafuta hata wakati huu, huyo Ngogoyo alikuwa na wapinzani wake na wametosheka, wameenda nyumbani, wametulia. Kazi yao wanaangalia vile anafanya kazi. Akifanya vibaya 2027 watajitokeza kutafuta kura, na kama atakuwa amefanya vizuri hao watamrudisha. Huyo Ole Lenku pia ni hivyo hivyo, wale walishindwa wameenda nyumbani, wamenyamaza. Hata nimeona MCA mmoja hapa, Elvis, alitafuta kura ya Rongai akashindwa, amenyamaza. Kazi yake wamemwombea sasa nafasi kwa Prime Cabinet Secretary. Hao walishindwa na wameenda. Swali ni kuwa Omwami Musalia, vile mnakaa watu watatu, nyinyi mmekuwa watu wa roho nzuri. Huyu jamaa anaitwa Raila, kura ametafuta miaka mingi, kama anashindwa, sio mara ya kwanza nyinyi kushinda yeye. Mmemshinda, tumemshinda, ameenda. Ameenda kotini, Supreme Court ikaamua ya kuwa alishindwa. Huyo tena amekimbia huko nje, anapiga kelele mingi. Amefanya our president kutoka Tanzania akakuja hapa hivi kwa ajili ya mazungumzo. Huyo mama Suluhu akaona vile Kenya ilikuwa imeketi, mambo alielezwa na Wakenya, akasema hapana, Raila wewe ulianguka, wewe pumzika. Akaenda. Ule ule Raila ameenda akasumbua mzee anaitwa Obasanjo kutoka Nigeria. Huyo pia amekuja ameingia hapo, Wakenya wameeleza Obasanjo ya kuwa sisi tulimaliza kura, Obasanjo ameenda. Ametafuta tena mwingine kutoka South Africa, Ramaphosa. Ameingia hapo, Wakenya wameeleza, wamepata vile Wakenya wamekaa, wametulia, hawana matatizo. Huyo pia ameenda. Nasikia tena amepiga nduru, kuna mwingine sio kutoka wapi anaitwa Coons. Ako hapa kwa mambo ya mazungumzo, ati sasa nyinyi muende mambo ya handshake. Huyu Raila kila wakati amefanya watu wanauawa, watu wanakufa. Kwa saa hii Kwa sababu ya kuleta mambo mengi na ameshindwa, amefanya watu wameuawa, na kwa wakati huu tunamuona kwa wale watu ambao wamekufa, tunawaona hao wakienda kusimamisha mwili wakifanya ati mambo ya maombi kwa watu ambao wamekufa. Wewe Prime Cabinet Secretary, mumekubali kuongea na huyo jamaa. Huyo jamaa tunawaambia sisi ndio tulipiga kura, alianguka. Kwa hiyo meza, kwa sababu nyinyi mko na roho mzuri, mkaribishe na mumueleze, kwa maana sisi tulikuwa na manifesto kama Kenya Kwanza. Hiyo manifesto Wakenya walikubali wakatupatia kura. Mweleze ya kuwa manifesto yetu ni hii, na tungependa kufanya inji hii hivi na hivi na hivi mpaka 2027. Akikataa, msikubali mambo yake, amletee manifesto yake. Akikataa, na arudi kwa maandamano. Mimi nataka kuambia Kindiki Kithure, hakuna story mingi. Wewe Kindiki, ulisikia huko Shakahola, huyo mtu anaitwa Mackenzie amefanya watu wamekufa, mmeshika yeye ako ndani. Mimi nakwambia usingojee Prime Cabinet Secretary ama President wetu Ruto ama Deputy President wetu aongee. Wewe shika huyu Raila uweke ndani. Asanteni na Mungu awabariki.
Asanti mheshimiwa. Hiyo ndani imeingia vizuri. Mheshimiwa Malulu Injendi, mbunge kutoka Malava. Kwa nafasi hii naomba nimkaribishe mama wetu wa kaunti, Mheshimiwa Leah Sankaire, pia akuje aweze kuwazungumzia. Pia alikuwa na function kubwa, lakini kwa sababu Prime Cabinet Secretary alikuwa hapa, ametenga muda wake. Karibu sana.
Asanteni sana. Basi, asante. Mheshimiwa Prime Minister wetu, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Gavana wa Kaunti ya Kajiado, Mheshimiwa Joseph Ole Lenku, Mheshimiwa Senator wa Kaunti ya Kajiado, Mheshimiwa Samuel Seki, viongozi wa bunge wenzangu kutoka Bunge la Kitaifa wakiongozwa na Mheshimiwa Ngogoyo, mbunge wa Kajiado North, pamoja na Deputy Governor wetu, Mheshimiwa Moshisho, Speaker wa Kaunti ya Kajiado, viongozi wa kanisa, Father wetu hapa pamoja na uongozi wote wa kanisa, kina mama, wazee, vijana na watoto wa hapa Rongai na kanisa ya St. Monica kwa ujumla. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Najua tumechelewa sana, na kawaida ya kanisa letu la Katoliki ni kumaliza kwa mapema. Kwa hivyo ninaona watu wamechoka kidogo, lakini tunataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya kutupa nafasi kufika hapa siku ya leo. Kwa wageni ambao hawanijui, mimi naitwa Mheshimiwa Leah Sankaire, mama wa kaunti wa Kajiado. Yangu ya kwanza ni kumshukuru Mungu na kuwapongeza watu wa St. Monica kwa sababu ya kazi nzuri mnaofanya. Tulipoingia hapa, tunajua hapa ni Kware, kuona mjengo kama huu na kuona kanisa iliyokuwa na mpangilio na taratibu kama hii, hatuna budi ila kuwapongeza na kuambia Mungu awabariki kwa imani yenu kubwa. Tumesikia kwamba mlianzisha katika chini ya mti, lakini Mungu amekuwa mwaminifu kwenu, mumeweza kutoka katika chini ya mti, mkatoka kwa mabati, na leo hii mko na jengo kubwa sana, moja ya majengo kubwa hapa Rongai. Niwapongeze sana, na sisi leo tumekuja pia kupanda mbegu zetu hapa. Maana ukiona mahali mbegu inaenda vizuri, nasi hatuna budi kupanda mbegu zetu ili kazi ya Mungu ipate kuendelea na watu wapate kupata mahali pazuri pa kumwabudu Mungu na mahali pa kushukuru Mungu. Our Prime Cabinet Secretary, nikukaribishe sana katika kaunti ya Kajiado na haswa hapa Rongai. Umekuwa mtu mzuri na mpole. Leo hii tumefunzwa mambo mengi sana, sitasema mengine, lakini tumeambiwa juu ya uongozi ambao wa upole, wa unyenyekevu, and if humility was a person, we can say that you are that person. And we want to thank you for being such a humble person, a person that fears God, and a person that works with small people.
Mheshimiwa, nikushukuru pia kwa sababu tulipokuwa tukitembea hapa Kajiado kuomba kura zetu, wewe ulikuwa kipaumbele wa kutuombea kura. Mimi binafsi nikushukuru, maana si mara moja ama mbili umeniitia watu nikaja kuwaongelesha na ukanisaidia kuomba kura. Leo mimi nataka kukuambia asante sana, maana ulinishika mkono, ukaona uongozi ndani yangu na ukanilea, ukaniombea kura katika kaunti mzima ya Kajiado. Nakumbuka kuna siku umeita Waluhya katika ofisi yako na ukaniomba, ukaniambia nikuje niwaombe kura. Mimi leo nikushukuru kwa sababu kwa hiyo kura yako na kwa upendo wako mwingi, leo mimi nimeweza kuwa mama kaunti wa Kajiado. Niseme asante sana mheshimiwa. Na leo hii tulikuwa na shughuli mingi. Mimi kama kanisa letu tulikuwa na kongamano kubwa ya makanisa yote yalikuwa yanakutana leo, lakini nikasema siwezi kuwa pale wewe ukiwa hapa, lazima nije nikuwe pamoja na wewe nikukaribishe katika kaunti ya Kajiado. Vile viongozi wengine wamesema, hapa Kajiado County ni kaunti ya amani, na tunataka kushukuru viongozi wote kwa kukuja pamoja na kuhakikisha kwamba hapa kwetu kuna amani. Hapa Kajiado North ama katika kaunti ya Kajiado kuna makabila yote ya Kenya ambayo wanaishi hapa, na kuanzia hii mambo ya maandamano ianze, Kajiado County imekuwa kaunti ambayo imedumisha amani. Hatujakuwa na maandamano, hatujakuwa na kutembea barabarani na kuharibu mali ya watu, na ni kwa sababu ya uongozi thabiti ulioko Kajiado County. Nishukuru viongozi pamoja na wakazi wote kwa kuamua kudumisha amani. Asanteni sana. Leo hii mimi nimeona kazi mzuri ambayo mmefanya, na mimi kama Mama County nina programs mingi katika ofisi yangu, lakini moja ya zile programs ambazo leo ninataka kuwapatia watu wa hii kanisa, mimi niko na program ya subsidized uniform kwa watoto ambao wanaingia kwa GSS katika settlements zetu za hapa Kajiado North. Na leo mimi ninasema kwa wale watoto ambao watamaliza watamaliza primary waingie junior secondary ambaye itaanza Januari. Mimi Mama County, watoto ambao wale wako chini zaidi nitapatia watoto 50 uniform ili wapate kuingia junior secondary school, maana tumeona kwamba kuingia kwa secondary school, mheshimiwa, tumeona kwamba leo retention Kajiado imeenda chini, na ni kwa sababu uniform ya mtoto mmoja kujoin junior secondary school ni shilingi 7,500 na wazazi wengi hawana uwezo huo. Na mimi kama Mama County nimeanzisha mradi huo kushughulikia wale watoto ambao wako chini ili wasiachwe nyuma katika masomo. Na leo ninatoa ahadi yangu, na pamoja na mbunge wenu na uongozi wa kanisa tutakaa tuweke mikakati, nipewe watoto 50 ambao hawataweza kuingia shuleni bila uniform, na mimi Mama County nitawatafutia. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tunawapenda, tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja, maana tunawapenda, tunawajali na tunawatakia kila laheri. Bwana awabariki sana.
Thank you very much, Mama County. Naomba chief officer ama waziri yeyote ambayo wameandamana na governor wasimame tu mahali walipo. If you're a chief officer, waziri, najua serikali ya county yote imeandamana na governor. Nataka nirahisishe tu kazi yetu. Hao ni wale wameandamana na governor wetu Ole Lenku. Kwa nafasi hii nataka nikaribishe Sir George, mbunge wa Kajiado West, ni jirani yangu pale Kiserian. Tulikuwa na yeye kama Kanjura, kama MCA, lakini siku hizi anajua kunyonga suti sawa sawa. Karibu sana Mheshimiwa George.
Asante sana. Bwana asifiwe. Salimiane sisi wote. Your Excellency, the Prime Cabinet Secretary, Your Excellency, the Governor, all the protocol observed, our Father, the House of God. Mimi nataka nichukue nafasi hii kwa ufupi nishukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo ambaye tumekuja hapa na tumebarikiwa na kanisa letu la Katoliki. Hii sio siku ya kwanza kuwa hapa. Nimekuja hapa mara kadha wa kadha. Tulikuwa tumekuja na Ngogoyo, Mheshimiwa Ngogoyo pamoja na Maisha na speaker kuja kufanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo tumefurahi sana. Your Excellency the Cabinet Secretary, tumefurahi sana na karibu sana. Tunakushukuru. When we were MCAs, tulikuja na Ngogoyo, umetupeleka kanisa la Kiserian in my ward when I was an MCA. Na mara nyingine tulikupeleka kule mlimani, boma ingine na kanisa ingine, tukaenda kwenda kujenga taifa. Na pahali ambapo tumefikia sasa, ambaye tuliendelesha kujenga serikali hii mpaka pahali ambapo tumefikia, tunakushukuru sana. Na tunasema kwamba serikali hii iko tayari kuwafanyia Wakenya kazi. Na tunajua project nyingi zote ambaye mlianzisha na yale ambaye ilikuwa imekwama katika ile serikali ya kitambo ambapo haikuwa inasikia maneno, ile serikali ambayo ilikuwa ni kisiwi haisikii. Hii serikali inasikia sasa. Hii serikali inasikia maneno. Hii serikali ikisemekana project hapa, kazi inafanyika. Na tunaendelea kushikana wote, sisi wote. Governor ako hapa, governor tunaungana mkono, tushikane pamoja. Hatukuwa upande yako, tulikuwa upande ile ingine ya Katoo, lakini sasa sisi ni watu moja. Katoo ako kazi, wewe uko kazi, wale wengine ambaye tulikuwa tunafanya pamoja ambaye tunashindana, naomba tu sisi sote tushikane na tuhakikishe kwamba Kenya hii peace prevail. Hakuna ile mambo ya mchezo kama jana tunasikia mzee Raila Odinga ati kwamba tunasema Bondo Express, akasema anajuaga vile anaingiaga huko, anaingiaga huko watu wakikufa kila siku, kila siku maandamano, kila siku barabara. Sasa jana amesema wataambia watu wakae nyumbani, watu wasifanye kazi, atatuletea unga, analetea unga, analetea unga. Baba, hatutakusikiza, hatutakaa nyumbani, hatutaenda barabara na tutamenyana na yeye. Serikali ya Prime Minister ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa William Samoei Ruto na Gachagua, naomba tafadhali, sisi ni kazi tu. Your Excellency, juzi tumekuwa Mombasa, nikimalizia committee ya finance na committee ya debts na committee ya budget, na tulikuwa na waziri wa treasury na PS. Hakuna deni, hakuna deni sasa. All pending projects, all pending bills sote mumelipa. Sina haja ya kusema kama CDF pesa yote ilitoka kwa hawa wabunge wote. Ya governor pesa yote imekuja, ni kazi tu. Nikikosa kudeliver, governor akikosa kupeana pesa, mtasema tu pesa iko wapi? Kwa hivyo mimi nimesema asante sana, Mungu awabariki. Mheshimiwa Ngogoyo wako hapa, mshikilie huyu kijana. Huyu kijana tulijenga tangu kitambo kabisa mpaka pahali amefikia. Tuko pamoja sana na mpaka tuhakikishe kwamba kazi imefanyika. Asante sana.
Asante sana mbunge wa Kajiado West. Nikimalizia ndio nikaribishe senator aweze kuendelea na hapo pengine. Nataka tu niseme kitu kimoja. Kama kuongea ndio suluhisho, hakuna mtu anapinga kuongea. Kama kuongea inatupatia nini? Suluhisho. Na haina haja tuende tuchome barabara ama tupigane, heri tuongee. Na haingehitaji tufike mahali ya kuambiwa tuongee. Tungekaa tuseme umeshinda uchaguzi, nimepoteza uchaguzi. Tukae tuzungumze. Lakini mambo ya vita hakuna mtu inasaidia. Kwa mfano hii Kajiado yetu, Governor Ole Lenku baada ya kuchaguliwa, mimi alinipigia simu, kaniambia nataka tufanye kazi pamoja kama kiongozi amechaguliwa na mimi kama kiongozi amefanya nini? Na hatuna kitu ya kupigania. Mimi ni mbunge, yeye ni governor. Naibu wa governor vile vile.
Na kiongozi yoyote ako na wajibu wa kuweka watu wake pamoja. Na ndio mimi nimesema kwa wakati wangu kama mbunge, Kajiado North haitatumika kupiganisha vita yote ya siasa. Tuko mpaka na MCA amechaguliwa kwa ODM na governor amechaguliwa, lakini wananchi hawana shida katikati yao wenyewe. Kweli ama uongo? So mimi nataka niwatangazie rasmi, hapa sio mahali ya maandamano, hapa ni mahali ya amani, na hakuna kabila haitakaa Kajiado North. Tutakaa wote pamoja. Ukipiga kura unaenda nyumbani, kazi imei. Hapo ni sawa sawa? Wangapi wanakubali sisi tutakaa kama watu wa amani, watu wa Kajiado? Thank you very much. Kwa nafasi hii naomba nikaribishe seneta wetu Mheshimiwa Samuel Seki ambaye baadaye atatukaribishia naibu wa governor, alafu baadaye ataweza kutukaribishia PS na pia governor wetu. Thank you very much.
Asante sana. Thank you. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Our Prime Cabinet Minister wetu Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Father Paroko pamoja na wachungaji wote, fathers wote mlioko hapa, washirika wote wa kanisa letu la Catholic St. Monica, viongozi wote tukiongozwa na mheshimiwa wetu, Excellency Governor wetu Joseph Ole Lenku, pamoja na MP wetu Mheshimiwa Ngogoyo ambaye ametualika pia hapa, Mheshimiwa Deputy Governor wetu, PS wetu, Mheshimiwa Kimotho, unajua wewe sasa ni mheshimiwa, County Commissioner wetu, viongozi wote ambao wako hapa, viongozi kutoka sehemu ile ya Western ambaye ni MPs wetu ambao wamekuja kuwa pamoja nasi. Kwa majina naitwa Seki, Senator wa Kajiado, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya kunipatia nafasi hii pamoja na watu wa Kajiado, haswa wa Kajiado North ambao tuko hapa leo. Nawashukuru sana Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Sitasema mengi kwa sababu tumekaa sana mpaka watu wametoka kidogo kwenda kupumzika ama labda kwenda kula chakula, lakini ningetaka kumpatia governor nafasi hii na deputy wetu ili waweze kutuzungumzia. Yangu yatakuwa machache, ni kushukuru watu wachache. Mheshimiwa Prime Cabinet Minister wetu, huyu kijana anaitwa Ngogoyo ambaye ni MP wetu, ni mtu shupavu kabisa. Mara nyingi tumekuwa tukikuja hapa kuliko constituency zingine zote. Tumekushukuru kwa sababu wale watu ambayo umewaleta hapa, ministers ambao wamefika hapa, Mheshimiwa Rigathi ambaye ni deputy president wetu, president mwenyewe amekuja hapa kwa mwaliko wako, my brother, asante sana. Na ningependa tu kusema ya kwamba wacha tu watafute, niwaambie MPs wengine wa Kajiado, tupeleke miradi na hata vitu zingine zote katika constituency zetu ili serikali yetu ya Kenya Kwanza iweze kuonekana huko ndani. Maana hii serikali imefanya kazi. Serikali ya Kenya Kwanza, tunajua ya kwamba MPs wetu wote wamepewa pesa na serikali ya Kenya Kwanza katika ile mfuko ya inaitwa CDF. Hakuna deni ambaye tuko nayo kama national government kwa CDF, na hiyo ni kazi mzuri, Your Excellency, kwa sababu hii ni kazi ya Kenya Kwanza. County government zote 47 hawana deni na national government. Hiyo ni jambo kubwa sana ambaye sisi kama senators tunajivunia, maana devolution mnaangalia vizuri. Na kesho Jumatatu mpaka Ijumaa ni siku ya devolution pale Eldoret, na tunataka kwenda kusifu na kusema ya kwamba hatujawahi kupata sehemu kama hii ambaye national government imepeana pesa katika devolution yetu katika kaunti zote zetu 47 zote ziko na pesa.
Na asante Mheshimiwa Sunguya, maana umezungumzia hiyo kwa njia nzuri sana. Nataka kusema ya kwamba senator anaongea, ana masikio yake ni MCAs. Na MCAs wakizungumza waseme kuna miradi inafanyika katika ward zao, mimi nitasema asante kwa governor. So mimi sina haja ya kupigana na governor ama kushindana na mheshimiwa governor kama MCAs ninasikia ripoti yao. Na jana nilikuwa sehemu za Emali na nikasikia kwamba governor amefanya kazi. Nimekuwa hapa pia Mheshimiwa Mutiga amesema pia governor amefanya kazi. Na hakuna haja, tuna lazima tunatembea pamoja kwa maendeleo na katika kazi zote. Mheshimiwa Your Excellency, nataka kupongeza Kajiado kwa sababu sisi hapa tuko na viongozi ambaye ni wa Azimio, tukiongozwa na Mheshimiwa Governor Ole Lenku. Na Kajiado imekuwa na amani kwa hiyo siku zote isipokuwa siku hiyo moja ambaye tuliona watu wachache ambao waliletwa kutoka sehemu hii ya Nairobi na pande hiyo ingine ili wakuje waharibu sehemu ya Kitengela. Na sisi tulipeana onyo kali kwamba Kajiado si mahali ya maandamano. Tuko na ndugu yetu jana Bob Owino amekuja pale Emali, akakuja kusema tutarudi tena. Nataka kumwambia Babu Owino, Babu Owino, wachana na maneno ya Kajiado, haujui Kajiado ni wapi. Na ukikuja kuleta hiyo mazungumzo tena, utaona kijana anaitwa Seki Kamili. Ama namna gani? Hatutaki watu wetu, maana tuko na jamii ama tribes hapa zote katika Kajiado yetu, na hakuna ile jamii inataka kuharibiwa mali yake. Na maandamano haijakuwa maandamano, imekuwa ni unyang'anyi, tagari kubwa, mambo mengi. Na Babu Owino, kama hiyo ndio itakuleta Kajiado, usiwahi kurudi tena Kajiado, uende ukiendanga. Ama namna gani? Kajiado ni mahali iko na amani, na sisi tunakaa na watu wetu na tunajua kutatua mambo yetu. Kwa hivyo hatutaki tena mtu akuja kuharibu mali yetu, kuharibu mambo yetu na amani yetu ya Kajiado. Tumetosheka na watu wetu, na wale ambao wanakuja bado tunawaambia watu wengine kutoka kwingi katika pembe zote za Kenya wakuje Kajiado, lakini si mahali watu watakuja kuchezea. Ukija kuchezea utaonana na sisi. Maandamano hakuna Kajiado, biashara lazima itafunguliwa, hatutakaa nyumbani, tutafanya biashara zetu, tutafanya kazi zetu na tutaendelea na amani yetu kama kawaida. Mheshimiwa Your Excellency, asante sana, Mungu akubariki. Maendeleo tutaendelea kufanya. Salimia rais wetu Mheshimiwa Ruto, salimia Mheshimiwa Rigathi unapoenda Nairobi, na tunajua kwamba ndugu yetu Katoo Ole Metito wako pamoja na wao na tuko pamoja kama viongozi wa Kajiado County. Hatuna shida yoyote, tunaelekea katika safari moja. Tumekuja kusimama na wewe na kusimama na kanisa letu ili tuweze kuchangia kazi ya watoto wetu. Mungu awakubariki. Mheshimiwa Deputy Governor, karibu sana ili uweze kuendelea. Hii lazima itakuja hapa eh?
Asante sana our Prime Cabinet Secretary, Your Excellency Musalia Mudavadi, Your Excellency our Governor, Governor Joseph Ole Lenku, the Honorable PS, Honorable Kimotho, our Senator, Senator Seki, our MPs wakiongozwa na kijana bomba Mheshimiwa Ngogoyo Alice Messi, the Honorable Speaker, ma MCAs wetu, Father Angelo na wengine, kanisa kwa jumla, tumsifu Yesu Kristo. Poleni jameni kwa njaa, na mimi kwa sababu ya muda kuyoyoma sitaongea sana.
Kwanza niseme Mheshimiwa Your Excellency Prime Cabinet Secretary, karibu sana Kajiado. Tunakupenda sana na tumeheshimika kama gatuzi la Kajiado kuwa nawe siku ya leo. Na tena nipongeze kanisa, haswa kanisa letu la Katoliki, kwa kufungua kanisa hili na dayosisi hii ambayo haswa inalenga familia ambayo ama maeneo ambayo kuna familia duni na kuanzisha shule, na siku ya leo ni kutafuta basi kwa sababu ya usafiri wa watoto wetu wa chekechea ama wale ambao wanatoa usafiri kuanzia hapa hadi St. Andrews. Tunawapongeza kama kanisa na Mungu atazidi kutimiza maono yenu. Your Excellency, nichukue nafasi hii kama mmoja wa viongozi wa sehemu hii ya Maasai Land ama Maasai Nation kukushukuru kwa dhati kwa sababu ya kumchukua ndugu yetu Simon Morintat katika ofisi yako. Sisi tunasikia kwamba umetuheshimu, umetupenda jameni. Huyu amekuwa macho yetu haswa katika gatuzi la Nairobi. Tunasema asante sana, asante sana kwako. Bila kusema mengi, tunashukuru kwamba Mungu amekupa nafasi ya uongozi wa nchi hii. Na ni kwa sababu ya maono yako. Hatujatembea pamoja, lakini unajua mimi ni rafiki yako na mimi ni kijana yako. The last time uliniita ukaniambia niambie ukweli, na kwa sababu ya ule ukweli nilikuambia ndio maneno ilienda vile ilienda. Na Your Excellency, uko mbele, usichoke kuniuliza kwa sababu nitakuambia ukweli na ukweli mtupu wa mambo vile itakuwa. Haswa wa hapa Kajiado, uko mbele kuna vile maneno itakaa na mimi nitakuadvise vizuri na najua mambo itakuwa sawa sawa. Na mimi nakushukuru. Kwanza namshukuru Gavana Lenku, amekuwa ni gavana wa kuinua vijana, na mahali tumefika gavana amekuwa baba, na huko mbele ukitushikilia Bwana atatenda mema. Kabla sijamkaribisha gavana wetu, nimwalike PS wetu aweze kusema machache. The Honorable PS.
Okay. Mimi nafikiri height yangu ni kama ile ya MCA hapa. Prime Cabinet Secretary, Your Excellency the Governor, wajumbe waliofika hapa siku ya leo, Women Rep, Senator, kanisa, habari zenu. Kwa leo sina mengi sana. Yangu kwanza ni kumshukuru sana Prime Cabinet Secretary kwa kufika katika hii jumba la Kajiado, na nirudi nimshukuru sana kwa vile mimi hapa before niingie hii kazi ya PS Irrigation nilikuwa pale forestry. Nilipokuwa forestry nilipata changamzi kidogo kwa vile tulikuwa na challenge ya budget. Nikaweza kumuona waziri wangu akanipeleka kwa Prime Cabinet Secretary, akakubali hii mambo ya 15 billion tree tuweke pale kwa performance contract. Na ndiposa kwa hiyo kazi yangu ikiweza kueneka. So ninamshukuru sana Prime Cabinet Secretary kwa vile hiyo ndio ilifanya kazi yangu pale iweze kupanuka kidogo. Na namshukuru sana the raisi kwa vile alinipatia hii kibao ya PS Irrigation, which ni more relevant kwa hii county yetu. Na niseme tulipokuwa na Thanksgiving pale Ngong, His Excellency the Governor alinichallenge sana, akaniambia nisikuwe tu nikikaa pale Kajiado North. Na governor, niseme nilisikia words zako na nimeanza kazi. George Sukuya, Mheshimiwa Kajiado West, is a confirmation that tumeanza kufanya water pans pale Kajiado North na pale Kajiado West na pale Kajiado South pia. We are working closely with the county officers. We want to unlock ile project ilikuwa inaitwa Namlock pale, ile irrigation scheme ilikuwa pale Kajiado South, also pale Ngurunanak pale ile pale Kajiado West.
So we are working closely towards that. Na leo niseme, Prime Cabinet Secretary, that sisi hii mpango ya cost of living na mambo ya food security through irrigation, because the biggest challenge now we have is rain-fed agriculture because of climate change. Ni mpango tumechukulia serious. Leo asubuhi, as early as 7:30, tulikuwa pale Ikulu, na His Excellency amesema hii mambo ya 500 billion imports ya food lazima tuimalize. Na niseme sisi tumeweka mikakati. Juzi tumekuwa pale Galana. In the next 3 months, the model farm will be expanded and we'll be able to do 10,000 acres of maize farming through irrigation. Now within another 3 years, we'll be able to expand that to 100,000. By so doing, we'll have addressed the issue of maize deficit by over 10 million. And I think by so doing, hiyo ita address hii mambo tunasikia kidogo ya makelele by bringing the cost of living down and also address the issue of food security. Kwa vile leo ni siku ya Prime Cabinet, wacha nimalizie hapo, lakini nishukuru sana kanisa. There is a big challenge kusikia over 7 years what you've been able to achieve, na niseme tutaendelea kushikania na kuwa support. Asante sana, thank you. Na nichukue hii muda nimwalike Governor wa hii county, Governor Lenku. Karibu, Governor.
Asante sana. Asanteni, asanteni sana jamani. Thank you, ma'am. Asante. Jamani, wakati imeenda sana, lakini wacha kwanza nimtambue Mheshimiwa Waziri Mkuu ndugu Musalia Mudavadi, naibu wetu Moshisho, wabunge wetu, makatibu na maofisa wa serikali na kanisa Katoliki. Nimefurahi kwamba leo tuko sehemu hii. Mheshimiwa Ngogoyo, umefanya bidii kutukusanya wote, na kwa hivyo ni siku kuu pamoja na wakati kwenda. Waziri wetu mkuu ndugu Musalia Mudavadi, asanti kwa kututembelea hapa Kajiado tena. Imekuwa mara nyingi tu ukikuja kwetu. Tunatambua urafiki wako na nafasi yako katika taifa la Kenya, na ndio leo tumekuja kama viongozi wa kaunti kukupokea na kusaidiana na wewe katika ujenzi ama maendeleo ya kanisa hili Katoliki. Kwanza, kama gavana wa kaunti hii na wakati mmoja mkaazi wa sehemu hii, nipongeze kanisa la St. Monica kwa sababu ya maendeleo mazuri wameleta, kazi mzuri wamefanya. Miaka 10 kufika mahali mumefika, mumeenda kasi sana na mmebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Najua ni wafadhili wamewasaidia, lakini kama gavana nimefurahi sana kuona maendeleo kama haya hapa, na niseme kanisa Katoliki wamekuwa msaada mkubwa katika maendeleo ya taifa letu na kaunti yetu, kama sio dunia nzima. Mahali kanisa Katoliki wako, unaona watu wanainuka, maendeleo inakuja, walio chini wanasaidika, na ndio tunafurahia kila wakati mnatuita, tunakuja kuwashika mkono. Mumechangia mambo ya masomo katika kaunti yetu, pamoja of course na maneno ya chakula ya roho, your core business, mambo ya justice na uwiano ya watu. Na kwa hivyo mimi niko na heshima na upendo mkubwa kwenu kanisa Katoliki kwa msaada mnaendelea kupatia communities zetu hapa Kajiado na ndani ya taifa letu. Waziri Mkuu, kwa kuharakisha maneno haya, wacha niwaeleze wana Kajiado, juzi tumepitisha kitu inaitwa spatial plan. Katika mipango yetu ya serikali ya kaunti, tumekuja na ono ya kuanza safari ya kuweka kaunti yetu vizuri, transforming and creating a sustainable Kajiado, tukilenga maneno ya matown zetu, kusema town zetu zinakuwa kazi kwa sababu ya ujirani na Nairobi, na tunataka town zetu zikuwe mahali ya kufurahia kuishi, sio kuvumilia kuishi. Tunatambua pia sisi ni kaunti ya ufugaji, sehemu ya ufugaji ni sehemu kubwa, iko na changamoto zake, na tutaenda kuilenga katika mpango ya aggregation centers kusaidia hiyo mambo pia ya ufugaji. Na la tatu ni kutambua kwamba kubadilika kwa hali ya anga, climate change, ni janga kubwa pasipowekwa mipangilio ya kupambana nayo na kusaidia kulinda maendeleo yetu ili isiathirike na mambo ya climate change.
Katika mpango ya kuboresha town zetu, tumepitisha juzi spatial plan ambayo tumesema tunataka kupanga town zetu na kupanga kaunti yetu. Tukuwe na sehemu wananchi wanaishi zinaitwa towns, tukuwe na sehemu ya ufugaji, tukuwe na sehemu za industry zetu, tukuwe na sehemu ya wanyamapori, ili kaunti yetu ikue ikizingatia wanaokuja baada yetu katika kwenda mbele. Ningependa kuwaomba wana Kajiado North mahali tuliko leo, tutakuja kuwaonyesha mahali barabara zinapita ndani ya town zetu, na ili tuweze kujengewa mabarabara na ili kuishi kwetu ikue vizuri, ni lazima tujitayarishe kusonga mbali na barabara, ndio barabara zetu ziweze kutengenezwa. Haistahili wengine wetu kujenga mabarabara na kuchukua kama plots zao. Na katika mpango hiyo unapoonyeshwa hapa ni barabara, kabla mashini za serikali zikuje isonge. Ya pili, katika kuboresha maneno ya mazingira, tunajua tuko na shida kubwa sana ya sewerage system hapa, lakini haiwezi kuwa ni sababu ya wale wetu wamejaliwa kujenga magorofa kuweka sewage katika drainage ya maji ya mvua. Na kwa hivyo we have created a mazingira unit. Maofisa wa enforcement wa county na wa mazingira wa public health wahakikishe kwamba hakuna mtu anaweka sewage ndani ya public drainage, kwa sababu hiyo inaathiri afya yetu, hiyo sio poa, na ningeomba wale wanahusika wakome, otherwise tutachukua hatua kali kuhusu hiyo maneno. Tunataka town zetu zikuwe mahali ya kufurahia kuishi, ndio zinabeba watu wengi, ndio maendeleo inakuja kwa kazi, watu wanajikimu kimaisha huko kibiashara, na kwa hivyo ni jukumu letu kupanga hayo, na tutashirikiana na serikali kuu katika kuweka hayo maendeleo. Ya pili, Waziri Mkuu, mapori, na najua kwa sababu mtazungumza baadaye na rais vile umeona hapa Kajiado. Ningependa kusema wanyama pori kwa sababu ya hifadhi bora tumeziweka na watu kubali kuishi na wanyama, wanyama wameongezeka na idadi ya watu pia imeongezeka. Lakini katika mipango zetu tuko na national park zetu, tuko na Amboseli National Park, tuko na Chyulu National Park ambaye sehemu kubwa iko Kajiado, tuko na Tsavo ambaye sehemu kubwa inakaribiana na Kajiado. Hata katika kugawa mashamba Masaini wametoa what they call wildlife corridors. Vile tuliweka stima around Aberdares ili wanyama wakae ndani ya msitu na watu waishi mashamba yao. It is time now we put electric fences around wildlife area ndio wakae mbali na watu. Kilio ya kila siku, mtu amekufa, mtu amekufa, mtu amekufa, sio mzuri. It doesn't sound good. Na tumezingatia pia wanyama is a heritage for us from God and we want to take care of them. Na kwa sababu tumetenga mahali yao, we created corridors ya wanyama kutoka Tsavo kwenda Amboseli, kutoka Amboseli kwenda Chyulu. In fact, we want to create another corridor from Amboseli going to the Mara. If we fence those corridors, wanyama wanapata mahali mzuri ya kupitia na wanyama watakuwa msaada kwetu na sio hasara. Kila wiki mtu anakufa, kila wakati harambee, mtu ako Kenyatta. Sasa hivi we have 5 people in Kenyatta National Hospital. Mmoja amekufa juzi, wanne wako hapo ndani. It creates a lot of pain na inaanza kufanya wananchi wachukie wanyamapori, na hiyo sio mzuri pia. So we want to appeal to you, appeal to our government that if we can now fence our wildlife corridors, fence our national park, then people have a way to develop the way tunaenda. And finally, so that I invite you, jambo la mambo ya taifa. Tunajua ujenzi wa taifa ni kazi ambaye lazima tuendelee, is work in progress kila wakati. Katika maendeleo zetu za taifa, and especially focus on sessional paper 1965 that designated some sections of the country as high potential areas iwekwe maendeleo. Labda wakati hiyo it was the right thing to consider that and to put more resources there.
Lakini vile sasa tumeenda, tumetambua tusipofanya maendeleo katika taifa letu la Kenya kiusawa, whole country, itakuwa ni vigumu sisi kufurahiana kama Wakenya. It is necessary sasa kuangalia ni kitu gani inasaidia sehemu fulani, hiyo sehemu ipewe hiyo maendeleo, kwa sababu amani itakuja kwa taifa if people feel that the national cake is being shared equally and fairly. And that is what we'll strive to do as a county in our small ways, and that is what we want to appeal to the government to consider, and that will bring true peace to the people of Kenya. We have different potential. Substantial part of Kajiado hapa north ni mali ya biashara, we develop it as a potential area for business. Tuko na sehemu ambaye ziko na wanyamapori, we develop it as a potential place for tourism. Tuko na sehemu ya ufugaji kubwa, tunaangalia mambo pia ya ufugaji ng'ombe ambaye najua hii serikali ya Kenya Kwanza imeipatia kipaumbele na ni jambo tunashukuru. So it is important for us to realize as Kenyans, we don't feel good if in any way we feel any discrimination whatsoever. And so I think that is very important in the conversation that is going to take place, that total development of the country in an equitable way, bring more justice, bring more fairness, and bring healing, because we want all to build a prosperous Kenya, not just for ourselves, but even for generations to come. Nafikiri sasa niliona protocol imekorogwa korogwa. Mimi nilistahili kukaribishwa na naibu wangu. Wakati Prime Minister yuko hapa ama President, PSS hawazungumzi, lakini kwa sababu ya confusion kidogo tutawaelewesha tunaposonga mbele, kwa sababu hiyo ndio protocol. Ngogoyo, wewe ungemuita DG ama senator hapa, ndio sasa tujue protocol vile inakaa. Na kwa hivyo sasa nataka kumuomba nyinyi kanisa la Kristo tusimame, tumpigie waziri mkuu makofi, akuje atuzungumzie, alafu atuelekeze katika hafla ambayo imetuleta hapa leo. Karibu sana.
Haya, tunaweza keti. Asante sana madam. Gavana wetu wa Kajiado County Mheshimiwa Ole Lenku akituongoza na viongozi wengine wote ambao wamenena hapa, na kwa kipekee nimtambue mjumbe Ngogoyo ambaye ni host member of parliament. Pia nitambue viongozi wa kanisa ambao wametulisha neno la Mungu na pia kutupatia nafasi ili tuwe nao kwa hafla hii ya kuchanga pesa kwa shule zetu. Na tena ni washukuru waumini wote ambao wamekuwa hapa kwa huu muda. Asante kwa utulivu wenu, kwa sababu mumetupokea vizuri. Yale mengine nitasema all protocols stand. Asanteni sana. Ujumbe wangu utakuwa kwanza kwa shukurani. Shukurani la kwanza ama ya kwanza inaenda kwa kanisa, Father Angelo na viongozi wote wa Katoliki. Asanteni sana kwa kutupatia nafasi kuwa na nyinyi. Na mimi nataka niseme nimeona mjengo na kazi ambayo mnafanya ni ya kufaa sana sana sana. Pongezi kabisa. Hata nilipotembea pale nikasema nataka nijue yule architect wenu ni nani, nataka niibe ujuzi wake atusaidie katika sehemu zingine, kwa sababu amefanya kazi nzuri sana kwa shule na yale ambayo mnataka kufanya hapa. Pia tunataka tupongeze wadhamini ambao wamesimama na community hii, wale ambao walikuja hapa na wakaona kwamba kuna shida na wakajitolea. Nadhani ni vizuri wajue sisi kama Wakenya tumefurahi na tunatoa shukrani, na wakiwa na uwezo wazidi kusaidia community hii.
Shukrani yangu ya pili ni kwa Ngogoyo na wenzake hapa, wamekuwa marafiki wa dhati. Hatukujua tutakuwa tukisimama hivi, wakitoka kwa kile cheo cha MCA wakaruka mpaka sasa ni wabunge. Ni mambo ya ajabu. Hayo ni ya Mwenyezi Mungu tu, na tunasema asante na tutazidi kushirikiana na nyinyi. We will always be with you to work together and to continue supporting our people. Shukrani ya tatu, Governor Lenku na timu yako. Governor Ole Lenku ana jukumu kubwa. Father Angelo alisema anatoka kule Mombasa ama Tanzania mpaka Pwani, na Kajiado ni cosmopolitan county. Cosmopolitan. Ina kila jamii ya taifa letu. Hata mimi sasa nimepata ujumbe, nitaenda kusema kuna msichana mmoja anaitwa Makungu, huyu governor amempatia nafasi. The governor has shown that his leadership is about integration and bringing all the communities that reside in Kajiado together. Na mimi nasema well done, Bwana Governor, show us the way, show Kenyans the way, that is how it should be. Na pia amezungumza mambo ya maendeleo. Nitataja tu mambo mawili matatu kuhusu maendeleo. One, mambo ya maji. Mambo ya maji. I want to assure you that the government is pushing, na PS Kimotho yuko hapa, ili ile Northern Collector ile inatoka Ndakaini ikuje, and it should, when it is done, and we hope that by the end of this year we shall be coming with a Christmas gift of water to the people of Kajiado, and we hope to draw about 140,000 liters on a regular basis to the county of Kajiado from the Northern Collector. We want to finish that and to make sure that you get what you truly deserve. Pia nataka niseme kwamba katika serikali tumesema kwamba we want to complete the projects that were ongoing ili tutumie pesa za umma vizuri. We want to utilize the resources properly. So zile barabara kama ile mmetaja, the 1.8 kilometers, it is our priority that pia hiyo ikamilishwe fast before we engage in other areas. And we commit that that shall be done. Pia hii mji ama hii county, it's a very complex county, and I know KeNHA are working, the designs are complete, kwamba the dual carriageway ambayo itapita hapa iende mpaka Kiserian, that again becomes a priority so that it can open up the traffic flow in this county. By now we don't know. We don't know whether you're in Kajiado or you're in Nairobi. That is the truth. So ni lazima the infrastructure is done jointly, and that is going to be an intention, a deliberate intention to hakikishe kwamba we complete that. And there are other roads which are sometimes, some are about 50% complete, others are about 80% complete. Sitaki kutaja zote hapa, but it is our intention kwamba proper utilization of resources ni kukamilisha hizo barabara and to open up our economy by giving access and infrastructure to everybody. So we will stand with the people of Kajiado. We have no option. We must do that. Pia Ngogoyo ametaja kuhusu infrastructure funds kwa shule zetu. He gave two examples here and others. I will definitely talk to the Minister for Education so that the infrastructure resources can be utilized to help in expanding the schools in this area. So niko na jukumu.
I will be your ambassador inside government. Sasa, the governor has also mentioned the looming wildlife and human conflict. Ametaja vizuri kwamba we must look at it carefully and urgently so that we can bring harmony, the human beings can appreciate the value of the wildlife, and the wildlife can have their freedom to move as they are supposed to move, and also we don't have destruction of crops and the livestock in this area. Kwa hivyo, Governor, let me assure you also that I will stand with you in pursuit of this, so that where we can invest in electrical fencing and providing the human corridors, because those two go hand in hand. How to balance human settlement and how to make sure that we also preserve our heritage for the tourism and for the income that it brings to our country. Haya yote, we shall stand with the people of Kajiado and we shall work very, very closely, because that is how it should be. National government and the county government must always cooperate. We must always cooperate. We must always work together. We may have differences in approach, but we must work together so that development ifikie watu wote. Yule msichana ambaye mliona, it is true, alikuja akaniambia kwamba she had to drop out of the Catholic University, and we have undertaken, the way Majimbo Kalasinga indicated, that we will pursue the details properly with her. We have got her details, and then we will facilitate so that she can go back to continue with her studies in law, and she can finish her studying. Asante sana. We shall give you the support that is necessary. Asante. Sasa, kwa sababu tutakuwa kwa harambee, mimi nitaongea tu mawili kuhusu siasa. One, we must all denounce violence. Sisi wote tukatae katakata kwamba hatutaki fujo kwa siasa yetu, kwa taifa letu. That is what it should be. Na hata wakati ndugu zetu wanaongea kutoka kwa upande wa Azimio na kutoka kwa upande wa Kenya Kwanza, we expect them that as one of the very clear resolutions that must come out of those talks is absolute denunciation of violence by any party in order to resolve political issues in our country. We are tired. Tumechoka. Violence does not solve anything. And yesterday I was in Western Kenya, but I'll say what I said there. In 2007, 2008, there was extreme violence and destruction in this country after the elections. And I am speaking when I'm in a church or in holy ground. Members of the East African business community from Uganda who lost their trucks, they lost their businesses, they lost a lot, there was a lot of damage. My dear congregants, do you know that they went to court? These people who lost went to court. High Court of Kenya, they won round one, they won the first time. The government of Kenya appealed. The government of Kenya lost in the Court of Appeal. There was a subsequent appeal again. Again, the government of Kenya lost.
Now, because of the violence, those people went and said that the government of Kenya failed to protect their businesses and their vehicles when they were passing through the transit. Do you want to know what the shocking news is? Do you want to know? Do you want to know? You really want to know? The judgment against the government of Kenya is a judgment, if you now include penalties and interest, of 185 million US dollars. In Kenyan shillings, at the exchange rate of 140 to the dollar, you are dealing with 25 billion Kenya shillings. Governor, what is the budget of Kajiado County? Kajiado County, the budget is 9 billion Kenya shillings. So through destruction, through violence, through destroying people's properties, the government of Kenya now has a liability of 25 billion shillings because of maandamano. This matter was brought up in the East African Community. It was raised by the East African Community to Mzee Kibaki. It was raised to Uhuru Kenyatta. And obviously it is finding its way again to the desk of William Samoei Ruto. Yaani, kwa sababu ya watu kupora mali na kuvunja na kubomoa magari ya watu kwa hiyo barabara. Sasa Wakenya wote, kwa sababu tusidanganyane, serikali haina pesa zake. Serikali hupata pesa kwa kukusanya ushuru. Sasa wale wanacheza dansi kwa barabara na kuchoma mali ya watu wanafikiri ni mambo ya kijiji tu, wanafikiri ni mambo ya kijiji. Lakini sasa ile fujo hawa jamaa walifanya kwa mabarabara imetuletea madeni, because when the court rules, the government or the people are obligated to listen and obey the court ruling. Sasa tuko na deni because of stupidity, because of irrationality, because of people going to the streets. So kwa katiba inasema you can picket, you can demonstrate, but it does not say, that clause does not say that you become violent and destroy people's property. So who bears the highest responsibility under such circumstances? Who bears the highest responsibility? Sasa ni sisi wote tutakuja kulipa. Kwa hivyo ni juhudi letu kuambia watoto wetu, kuambia jirani wetu, wachana na hii maandamano, watatuletea madeni hapo mbele. So we must stop this. Na tena mimi nataka niambie ndugu zetu, kwa sababu tulisema tukiwa Mombasa, tulisema Kenya is not in a crisis. Kenya haiko kwa crisis. Ukitaka kuona crisis, enda Niger. Eh? Hapo ndio kuna crisis. Kenya has got a government. Kenya has got institutions. They are working. Kenya is not in a crisis. In fact, wale wanafanya mazungumzo kule Niger, wakitaka holiday, watakuja hapa wapumzike baada ya crisis ya huko. Kenya is literally a holiday home in Africa. It is a holiday home. It's not a nation in crisis. Kwa hivyo ni vizuri tuelewane na tusaidiane kwamba these are issues that we can solve locally, and we are committed as Kenya Kwanza That the issues that we want to deal with are very specific. One, let us clean up the area around IEBC. Two, let us make sure that any residual problem on CDF is sorted out so that CDF matter is put to good closure. Let us deal with the gender issue so that we can fulfill what the Constitution requires on matters of gender. That is agenda item number 3. Agenda item number 4, the President himself had already sent a petition to the Speaker of the National Assembly to say that he would like that there be a formal office of the official opposition so that it is integrated properly into law. And the fifth item, now they want to discuss the office of the Prime Cabinet Secretary. Those are the 5 items that were raised and that constitute the agenda before this conversation, the teams that are going to converse. Kwa hivyo sisi tunasema tuko tayari, we will negotiate on these items in good faith, but we want to make it clear that the government that has got the mandate of the people of Kenya is the government of William Samoei Ruto, and he's the president, and he should be allowed to do what he has to do. In Kajiado, the governor who has the mandate is Ole Lenku, and he must be allowed to do what he has to do. That is as simple as that. You cannot be the government of William Samoei Ruto and then you are implementing the policies of the opposition. It's not possible. You cannot be Governor Ole Lenku and he's implementing the policies of the people he defeated. He must present his case. He must present his policies, because it is on the basis of those policies that he was elected. So he must fulfill his mandate. Kwa hivyo watu wasituletee kwamba tuliwashinda lakini wanataka tuwatekelezee policies zao. Pana, wangoje 2027, mchezo ikiwa hapo kwa uwanja, wakishinda waendelee. Lakini tukae kama Wakenya. That is the message we want to push across, and we assure you that we are okay. Climate change is important. In early September, President wa taifa letu is holding the summit of the Africa Summit AU for climate change. Haya maneno yanatusumbua sana, and we need to pull together so that things can be good for everybody. I hope and trust that you will also be at the forefront in protecting our environment and playing your part in restoring the proper climatic situation for our country. We are happy that even a daughter of the soil, Tuya Soipan, is at the forefront in championing these matters of climate change and the protection of the environment. We will continue to give her support, to give the president support until we make Kenya a better place step by step. Sasa nimemaliza hiyo siasa, na mimi nitawaalika vile walisema hivi karibuni, Ole Lenku, nitakuita pia wewe utembee huko, na hawa viongozi wote wakina Ngogoyo na wengine mtutembelee pia upande ule mwingine, tusaidiane kwa miradi tofauti ya maendeleo. Otherwise, I wish the church all the best, the young students who sang for us, we wish them the very best and success. Now I am ready to raise the funds for this bus, and we'll try and make it short so that everybody can get home on time. Tuko tayari. Tutafuata utaratibu gani? Okay. Okay, it's very well organized. The church Here has put all its package together, and they're going to be led by the chairman of the parish, Joseph Tumoy, to come forward. Asante sana.
Joseph anakuja.
Anakuja, and then after the church, then I'll move to the leadership here, And then we'll put it.
Yes.
And then the church watasindikisha ile ya mwisho.
Ya mwisho, eh.
Very good. The Diocese of Ngong, St. Monica Catholic Parish, they have put together 1,150,000 Kenya shillings. Asante sana. Thank you. Haya.
Viongozi wako. Sasa ni viongozi.
Sasa I'll come to this corner here. Haya.
I can start with Wabunge waite.
Yes. Karibu, karibu hapo.
Actually, I didn't intend to speak. I just came to support our Prime Cabinet Secretary, and I want to give him my small donation of 200,000.
Thank you so much. Governor Ole Lenku, 200,000 Kenya shillings. Asante sana. Mheshimiwa Injendi Malulu from Malava, he's a Catholic, 20,000 shillings. Mheshimiwa Ngogoyo, his donation of 100,000 shillings. And then Mheshimiwa Parashina, MP Kajiado South, has given us 50,000 shillings. Okay. And then we have an MCA, Naisiae, 10,000. Asante sana. Okay, thanks. PS Kimotho, and he heard me talk about the water. Sasa, he has no shortcuts. 100,000 shillings. Thank you. Leah, our women rep. Thank you, madam. 100,000 shillings. Asante sana. Mheshimiwa Ole Sunguya, my good friend, 40,000 shillings. Asante sana. Haya. The Kalasinga who is not a Kalasinga. Anaitwa Majimbo Kalasinga. He has given me 30,000 shillings. Thank you. Deputy Governor, the tallest man in this session, 40,000 shillings. Asante sana. Thank you. Our good friend, Honorable Dena from Kwale, 50,000 shillings.
Katoo Ole Metito,
Katoo Ole Metito, the Comptroller of State House, has sent us 100,000 shillings.
Speaker, 20,000 shillings.
Speaker has given us 20,000 shillings.
Nilienda pia kuchanga kidogo ile mambo ya kwaya, sababu kazi ilikuwa mingi. Lengo akatoa 20 ya kwaya, niambie mimi mtu yake, Seki 10, Lea 10, so nimetoa kwaya 50,000.
Hii ni ya kwaya. So they have to come for it.
No, ya kwaya tu, no.
Haya, mkubwa wa kwaya ndio nani? Sasa kwa kwaya wamechanga, speaker ameleta ile alichanga hapa 20,000 kutoka kwa governor, zingine zote zimefika 50,000 kwa kwaya. Hiyo haingii kwa kikapu hapo, hiyo ni ya
Huko mbunge alikuwa
hii ni ya kwaya. Okay. Kwaya rudi. Mheshimiwa Shinyalu aliahidi Ikana 10,000, ndio hiyo, hiyo ni Catholic huko Mukumu. Haya, naye mwenyewe anatupatia 30,000 shillings. Asante sana. Senator Seki, rafiki yangu, 50,000 shillings. Thank you, Senator. Haya, kijana Sekuton, walisema Seketo, walisema anavaa suti na ni kweli. Ametupatia 50,000 shillings. Thank you. Haya, Mr. Lunani, chairman wa ANC na tena chairman wa Kenya Yearbook, 10,000. Asante. Mheshimiwa Alfred Agoi, 10,000. Asante sana. Huyo ni ndugu yangu.
Mheshimiwa rafiki wa Ngogoyo Joshua Shitiko 30,000. Haya, Salim Swaleh, huyu ndio director wa press service ya ofisi yangu, 10,000. Asante sana Swaleh. Haya, MCA wa Ngogoyo Bwana Ngadho 10,000. Asante sana. Jaluo moja. 10,000. Asante sana. Haya, asante sana. Haya, Caleb Burudi, rafiki yangu, 20,000. Thank you, Caleb. MCA Rongai 5,000. MCA Ngong 5,000. Asante sana. Haya, Makungu ngapi? Mnasindikisha. Amefunga bahasha hapo, tutaangalia. Asante sana. Maina Mutiga, area MCA 10,000. Thank you. Farasina kutoka kwa ofisi ya governor, chief, waziri wa ardhi 10,000. Asante sana. Judy Pere, waziri wa public service 10,000. Asante sana.
Haya, watu wengine wote wageni wakaribie, wageni kama wewe tu unajua ni mgeni, karibia.
Chief Officer Eddie Kimani 10,000. Asante sana. Dr. Chola, waziri wa kilimo 10,000. Ofisi ya governor kutoka kwa PA 5,000. Asante sana. Haya, Bwana Elvis Maiti anatuma M-Pesa 2,000. Asante sana. Director of Revenue 5,000. Asante sana. Office of the Governor 2,000. Asante. Mheshimiwa Suped, former MCA Ngong 2,000. Asante sana. Asante. Retired Chief anasindikisha Mheshimiwa Ngogoyo 1,000. Jambo madam. Mama kutoka Samburu County, our women rep, ananipatia 2,000. Asante sana. Miriam Samburu anasindikisha Lenku na 500. Asante mama. Haya. Patrick Musumba, another tall man.
Sirere, Sirere na ambassador.
10,000. What? Ah. Very good. Amazing. Haya, Morindat from my office, yeye ananisaidia na mambo ya performance contracting kwa ofisi. Asante sana, anatupatia 15,000. Thank you. Mr. Juma kutoka Busia. How much is this? 10,000. Asante sana Mr. Juma. 10,000 former MCA Mr. Waisha 10,000. Asante sana. Haya, Governor anasindikizwa na administrator 3,000, madam.
Zangi anasindikiza governor na 2000.
Zangi anasindikisha governor na 2,000. Very good.
Governor, administrator wa sub-county.
Administrator wa sub-county ya hapa. 2,000 kwa governor. Asante sana.
Human rights activist.
Kajiado Human Rights, what's the name?
Jemima.
Jemima, 5,000 shillings. Asante sana. Haya, Madam Bishop anasindikisha Ngogoyo na 2,000. Thank you, madam. Chair Lady Muswile anasindikisha Ngogoyo na 1,000. Haya, na huyu alikuwa Regional Commissioner ama PC katika hapa. Mr. Mungo is in my office. 10,000. Haya. Now, this is something. Huyu ni mheshimiwa, ni ambassador, ni baba. How are you? Thank you. I'm so happy to see you. He has just filled me in on a secret that you are 94. He's 94. Without embarrassing the old man, Amekuwa member of parliament in Kenya, amekuwa ambassador. When you look at him, he's walking without a walking stick. He's 94 years old.
Tumpigie makofi.
Isn't that a statement? Tell us what you're eating. Asante sana. And huyu Mr. Gitonga Jr., this was my classmate in Nairobi School. Tulikuwa naye the whole period. Asante sana. Thank you. Asante.
Haya, huyu ni rafiki yangu, anaitwa Sirere Roimen, a businessman.
Sirere Roimen, co-businessman, he's giving 50,000. Thank you so much.
Thank you. Haya, your architect.
Now, this is the architect.
Amekuja.
Asante sana.
Thank you.
What's the name, Mr.?
Mr. Obino.
Mr. Obino, the architect for this tremendous project here. 5,000 shillings.
Asante.
Thank you, Mr. Obino.
Mzee amepeana 5,000, nimemsindikiza na 5,000 and I've done my own contribution na M-Pesa 20,000.
Haya. Okay, so Ambassador has given 20,000 through M-Pesa. His Mzee has given 5,000 and he's making sure he adds 5,000 for his father, so that's another 10,000. Thank you so much, good people. Asante sana. Nashukuru. Caleb? Caleb Opora anasindikiza Majimbo Kalasinga na 2,000. Asante sana. This is also from my office in the media. This is Anda Sehachi anasindikiza na 2,000. Thank you so much. Thank you.
Wacha nikupatie yangu sasa. Na yangu hapa. Kuna Saint Cecilia Jumuiya.
St. Cecilia Jumuiya 10,000.
PCEA Ongata Booth.
PCEA Ongata Booth 5,000.
Ngai Murunya Secondary School.
Ngai Murunya Secondary School 5,000.
Na mimi mwenyewe na familia yangu 10,000.
Na Stephen Mugo na familia yake 10,000. Asante sana. So ile yangu iko karibu.
Sawa sawa.
Now, this is from who?
Society of St. Vincent de Paul.
Okay, Society of St. Vincent de Paul. 30,000 shillings. Thank you, sir.
This is your chairman, Nick Kariuki from Nyeri County.
Asante sana. My chairman from Nyeri County, Nick Kariuki. This is 5,000. Thank you, ndugu. Asante sana for coming. The second Mass Choir, 5,000. Thank you. Young Catholic Women, 6,000. Huh? Oh, Young Christian Workers, sorry. 6,000. Thank you. All right. This is 1 million. Yeah.
Haya basi, wapendwa, nataka kuwatangazia mchango wa Prime Cabinet Secretary ambaye chief guest wetu ametuletea milioni 1. Asante sana, Your Excellency. Nafikiri do I give a vote of thanks on your behalf?
Yes.
Basi sasa naomba kanisa wakuje wasindikishe waziri mkuu.
There's a young lady here giving something.
Nataka sasa tumsindikishe waziri mkuu. Sasa kanisa ikuje na sisi wote wale hawajapata nafasi, sasa kila mtu sasa kuje mbele.
Haya, kila mtu sasa, kila mtu aje, kila mtu aje na mchango wake.
Asante sana. Youth Parish 1000. County Commissioner anasindikisha chief guest 10,000.
Wote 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 sasa tuje, mchango yoyote uko naye sasa kanisa walete.
Asante sana, County Commissioner. Sasa wote sasa tupange laini tu. Asanteni sana. Sasa wote asanteni sana vijana wetu wale ambaye haya sasa wote sasa tumsindikishe waziri Kamagera, asanteni.
Haya, Kamagera Association, asanteni sana.
Asante mama wetu.